Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC, karibuni sana kwenye tukio hili. Nianze kwa nini kansa? Kwa nini saratani ya shingo ya kizazi? Nafikiri hilo litakuwa jambo ambalo wengi wetu tutakuwa tunajiuliza kwamba kwa nini saratani ya shingo ya kizazi. Kwanza, saratani ya shingo ya kizazi inaongoza kwa vifo vitokana kila mwaka za ugonjwa huu wa saratani ya shingo ya kizazi, na inakadiriwa kwamba kila miaka mitatu kuna vifo karibuni 700 vinavyotokana na kushindwa kuigundua ama kuitambua saratani ya shingo ya kizazi mapema. Kwa hiyo sisi NBC kama sehemu ya uwajibikaji wetu kama taasisi kwa nchi yetu, kwa taifa letu, tulionelea kwamba tuchukue eneo hili la saratani ya shingo ya kizazi ili tuweze kwa kushirikiana na wadau wetu wa Tanzania kwa ujumla kuweza kushirikiana na juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali, lakini na sisi tuweze kutoa mchango wetu kwenye mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Saratani ya shingo ya kizazi inazuilika na inatibika. Malengo yetu ni kuongeza uelewa juu ya saratani, kutoa support ama kutoa msaada kwa wananchi, hasa wale waliopo vijijini, kuongeza idadi ya wale wanaopimwa, haswa kupimwa mapema, ama kwa neno la Kiingereza kuongeza screening, lakini vile vile kuweza kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na saratani hii ya shingo ya kizazi, ama kupunguza ama to reduce mortality. Lakini la mwisho ni kuongeza idadi ya wale ambao wanapimwa, wanagundulika wanayo saratani na wanapata matibabu na hivyo kupona kabisa. Nimekushafanya mara mbili. Kwa hiyo niwashirikishe katika baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kufanikiwa, maeneo ama mchango ambao kama taasisi kwa kushirikiana na wadau wetu ambao Nitazitaja punde, tumeweza kufanikiwa ndani ya hii miaka miwili. La kwanza, jumla ya wanawake ama kina mama 9,000 wameweza kupimwa ama kuwa screened. Dokta atanisaidia pale kama neno kupimwa ni tafsiri sahihi ya neno screening, atanisaidia baadaye. Lakini wanawake 9,000 jumla wameweza kupimwa, na katika hao 550 waligundulika kuwa na saratani hii ya shingo ya kizazi na wakapatiwa matibabu, na zote zimekabidhiwa kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na kwenye hili eneo la kuongeza awareness, kuongezeka kwa uelewa, tumeweza kupata taasisi ambazo zinashirikiana nasi na tutazitaja, lakini ni imani yetu kwamba kazi iliyofanyika miaka hii miwili iliyopita imeendelea kuongeza uelewa, mwamko, na hivyo tunaona wadau wakiamua kutushika mkono kwenye jambo hili muhimu sana. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 marathon yetu inategemewa kuwa na wakimbiaji takriban 5,000 na itakuwa na washiriki kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunategemea kuwa na washiriki kutoka Kenya, Uganda, Malawi, Somalia, Afrika ya Kusini, Zambia, Rwanda, Burundi. Na mbio zetu hizi ni mbio ambazo zinatambulika kimataifa na shirikisho la riadha duniani. Zile njia za kukimbilia zimepimwa na zinatambulika na tuna cheti cha shirikisho la riadha duniani. Kwa hiyo ni mbio ya kimataifa kabisa. Mwaka huu mbio zitakuwa tarehe 31 Jumapili mwezi Julai jijini Dodoma kama ilivyo kawaida, na washiriki ni watu wazima, lakini vile vile watoto wenye umri zaidi ya miaka 8. Kiingilio ni shilingi za Kitanzania 30,000. Kwa hiyo kwa mchango wa shilingi 30,000 sio tu unapata kukimbia, lakini unapata kuweza kuokoa maisha ya mama zetu. Lakini mbio hizi vile vile zitaanzia na kuishia kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma, na tutakuwa kama ilivyo ada na mbio 4 kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mbio za kilomita 5, mbio za kilomita 10, mbio za kilomita 21 na mbio za kilomita 42. Kilomita 40 ndio 42 ndio full marathon. Kilomita 21 ni half marathon. Mbio za kilomita 10 tunaziita fun run. Unakimbia kwa ajili ya furaha yako huku ukichangia kuokoa maisha ya mama zetu. Lakini vile vile tuna mbio za kilomita 5. Kwa hiyo ukiangalia hii ni marathon ambayo inamchukua kila mtu, wale ambao ni professionals, lakini na wale ambao wanapenda kukimbia kwa ajili ya furaha ama kufanya mazoezi. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwenye mbio za NBC Dodoma Marathon mwaka huu tarehe 31 Jumapili mwezi Julai pale mjini Dodoma. Na malipo tunawaalika muingie kwenye hii website www.events.nbc.co.tz, lakini vile vile kutakuwa na madawati ya kujiandikisha maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam na Dodoma vile vile, na hapo baadaye tutawapa taarifa zaidi. Lakini namna ya kujiandikisha na kulipia tumerahisisha sana. Kwa hiyo unaweza kufanya yote haya kidijitali. Baadaye tutatoa maelezo zaidi namna gani unaweza kufanya hivyo. Lakini vile vile kama nilivyosema, yatakuwepo madawati maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam na Dodoma, ambapo unaweza ukaenda ukajiandikisha na kulipia. Lakini tunawahamasisha sana kwa wale wanaoweza, mtumie mtandao namna hii ya kidijitali kuweza kujiandikisha na kufanya malipo. Hizi ni baadhi ya vifaa vya kukimbilia siku hiyo. Nafikiri sijui kama vipo physically, lakini ndivyo muonekano utakavyokuwa, mtaweza kuviona muda si mrefu, lakini niwape tu vionjo vya hizo kits zenyewe za kukimbilia siku hiyo. Kutakuwepo siku hiyo na shamra shamra zingine zitakazoendana na mbio hizi. Kutakuwepo na pre-marathon entertainment na vile vile entertainment wakati wa marathon yenyewe, na tutaendelea kuwapa taarifa juu ya entertainment zote hizi, lakini tunalenga kuhakikisha kwamba tunakimbia, tunakusanya fedha kwa kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi, lakini tunatumia nafasi hiyo kutoa elimu, lakini na sisi kuweza kufurahi zaidi kwa kufanya jambo hili jema kabisa la kupambana na saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo niruhusu ni wataje washiriki wetu wote wanaotunga mkono kwenye mapambano haya dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Baadhi yao wapo, ningependa niwatambulishe. Naomba nimtambulishe mkurugenzi mkuu kutoka
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.